Leo tarehe 4 mnakwenda kwenye mchezo huo ambapo mna michezo miwili sasa ya kufuzu AFCON 2025. Kama wachezaji mmejiandaaje? Chemistry kikosi tumekiona, kuna maingizo mapya vipi? Tutarajie nini na Watanzania watarajie nini?
Ya, nafikiri tunacheza nyumbani na mnapocheza nyumbani nafikiri matarajio yanakuwa ni kupata matokeo aina moja tu, kupata ushindi, na ni mechi ya kwanza kwenye qualification. Kwa hiyo nafikiri muhimu sana kuanza vizuri na kushinda mchezo. Kuhusu wachezaji nafikiri wote wako sawa, hata wachezaji wapya nafikiri nao wamekuja kwenye familia, wamekaribishwa vizuri na wana train vizuri, wanaonyesha wana hali ya kuonyesha walichokuwa nacho na kusaidia timu yao.
Kuna maingizo ya wachezaji wapya ambao kwenye mata ya experience, nyinyi ambao wakongwe mpo kwenye timu muda mrefu, kuna ambacho pengine mnaweza mkawasaidia. Hili mmelipokeaje nyinyi? Mnafikiria ni kwa kiasi gani mtawasaidia kuongeza uzoefu hasa kuelekea katika michezo hii ambayo inahusu kufuzu kuelekea AFCON?
Nafikiri kazi ya timu ni kumsaidia yoyote anayekuwa katika timu, anayekuja mgeni au aliyekuwepo, kumpa ushirikiano 100% ili yeye kama part ya timu na yeye aisaidie timu, sababu lengo ni kuisaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo yoyote ambaye anaitwa na mwalimu akija, wote atawakuta, nitakuwa mpe ushirikiano 100% na kuweza kumsaidia na aweze kutusaidia sisi pia.
Kwa siku hizi kadhaa ambazo mmekuwepo pamoja kwenye mazoezi sessions tofauti tofauti, wachezaji mmekutana, mnafikiri chemistry yenu imejengeka kiasi gani kuelekea kwenye huo mchezo?
Nafikiri chemistry ipo siku zote kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ni wale wale. So sidhani kama kuna kinachobadilika. Chemistry ipo, wachezaji wanafahamiana na wote wana hamu ya kufanya kitu, so nafikiri haina shida.
Watanzania mnawaambiaje sasa kujitokeza kuja kuwa support?
Nao wasupport timu yao, hii ni timu yao, haijalishi nani anacheza, nani acheze, lakini ni timu ya taifa ya Tanzania, ni timu yao, wao ndio wenye timu. Kwa hiyo wasupport timu yao kwa asilimia zote, na sisi kama sehemu ya timu ambao ndio tupo kwa wakati huu kuwakilisha, ni jukumu letu kusaidia wao wapate matokeo na wapate furaha pia.
Himidi, kwa ni matumaini ya Tanzania kwenda tena AFCON yanaanza kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia. Ukiwa kama nahodha, una kipi cha kuwaaminisha Watanzania kwamba huenda AFCON inayokuja tutaiona timu yetu ya taifa ikishiriki?
Hilo ndio lengo letu la kwanza ku qualify AFCON inayokuja. Lakini unajua hii ni michezo na huu ni mpira. Yaani huwezi kusema kitu chochote 100%, yani ukahakikishia watu 100%. Lakini kitu ambacho naweza kuhakikishia ni kwamba sisi tutapigania nchi yetu kwa kadri ya uwezo wetu na kufanikisha lengo la timu na nchi kwa ujumla kufuzu AFCON inayokuja.
Mchezo dhidi ya Ethiopia ni miongoni mwa michezo migumu ambayo mko nayo kwenye Group H. Kwa namna ambavyo mnafanya training, maandalizi mpaka sasa, unaonaje na mwanga wa kutoboa mchezo huo ukiwa kama nahodha unauona?
Ya, nafikiri tumekuwa na matokeo mazuri recently na kama Ethiopia tujacheza nao miaka mingi kidogo, zaidi ya miaka 6 nafikiri last time tumecheza nao, lakini haibadilishi uhalisia kwamba sisi pia sasa hivi tuko vizuri. Last match ilikuwa World Cup qualification, tulishinda mechi ya away na Zambia. Nafikiri walikuwa ni opponent wagumu zaidi, lakini hatuwezi ku underestimate Ethiopia. Tupo hapa kutoa 100% yetu na kuweza kusaidia kushinda.